Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kutufuatilia hapa katika chaneli hii. Ninawashukuruni wote. Nimekuwa nikifundisha hapa kuhusiana na masomo mbalimbali pamoja na kujibu maswali mbalimbali ya watu ambayo mengine yanaleta utata, mengine ndivyo hivyo. Lakini nataka niangalie kitu kimoja ambacho kuna baadhi ya watu huwaga wanadai kuwa Mungu hayupo, kwa sababu kama Mungu angelikuwepo tusingekuwa na majanga. Kama Mungu angekuwepo kusingekuwa na magonjwa, kusingekuwa na njaa, kusingekuwa na vita, kusingekuwa na matatizo yote ambayo tunayaona. Kwa hiyo hii ya kusema Mungu yupo, hii ni uongo, tunadanganywa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiongea hivyo na baadhi ya watu wamekuwa wakisema hivyo. Lakini nataka niongee kitu kimoja, kwa sababu unajua hizi ni imani za kipagani ambazo zinajaribu kuingizwa katika kanisa, na baadhi ya watu katika kanisa wanaanza kuziamini hizi imani. Lakini ni imani, kumbuka kabisa, ni imani kabisa za kipagani. Ni wale atheist ambao wao kazi yao ni kupinga kuwa hakuna Mungu. Na ndio maana ukiwauliza sasa hivi vitu vyote vimetoka wapi, watakuambia hivi vitu vyote kuna nguvu ya asili. Sasa hiyo nguvu ya asili ndo anaitwa Mungu. Sasa kumbuka hata wakati wa baba yetu wa imani Ibrahim, Biblia inadai kwa sababu Ibrahimu ametokea Mesopotamia. Mesopotamia ni Uru ya Wakaldayo ambayo kwa sasa ni Iraki. Lakini kwa wakati ule wale walikuwa ni watu waabudu miungu kwa wakati huo. Na Ibrahimu ameishi nyakati za mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nimrod, na walikuwa wanaabudu sana jua pamoja na mwezi. Ndiko mahali ambako Ibrahimu ametokea huko. Kwa hiyo Ibrahimu aliwaza, kwa sababu kumbuka babake Tera yeye alikuwa ni muabudu au kama ni mganga wa kienyeji. Yes, alikuwa ametokea kwenye nyumba kama hizi waganga wa kienyeji hivi. Kwa hiyo ni muabudu miungu na yale masanamu yale. Lakini Ibrahimu aliangalia yani kwenye ule mwezi na lile jua lile wanaloliabudu, Ibrahimu akawaza moyoni mwake akasema, nyuma ya hili jua na nyuma ya huu mwezi, je, kuna nini huko nyuma? Ndio Mungu sasa anakuja anatokea kwa Ibrahimu anasema mimi ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni imani za nini? Ni imani za kipagani. Ni kwa nini naongea hivi? Wasema kwa nini matatizo yanatokea? Kama kweli Mungu yupo, kwa nini matatizo yanatokea? Na nikuambie ukweli kuwa kuna kitu kimoja ambacho watu hawakielewi. Walokole hawatumii akili kabisa. Sio natukana, hapana, naongea ukweli. Lakini hakuna watu wenye ujinga kichwani kama watu wanaojiita wao ni walokole au wameokoka. Kwa sababu kila kitu huwa wanaomba. Wakati kuna, unajua Mungu alivyotupa hivi vichwa, hakutupa hivi vichwa kwa ajili ya kuvalia kofia na mawigi ya Kichina. No, alitupa ili akaweka akili kwenye hivi vichwa ili tuweze kutumia akili. Kwa maana kuwa mahali panapohitaji maombi, basi maombi yaombwe. Lakini mahali panapohitaji akili, akili itumiwe. Okay, kwa nini nimekuambia hivi? Nimekuambia hivi kwa sababu kumbuka walokole ndio wanaotuambia Israeli ni taifa la Mungu, si ndio? Tunakubali kuwa ni taifa la nani? La Mungu. Na wakati mwingi tumekuwa tukiliombea taifa la Mungu ambalo ni taifa la Israeli. Haya, mimi nakubaliana na wewe, lakini tunamuomba pia Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli. Lakini nenda kawaangalie Waisraeli wenyewe wenye Mungu. Sasa huku sisi wakati tunamuomba Mungu wa Israeli aweze kunyesha mvua, awa wenye Mungu wenyewe wale Wayahudi wenyewe wao kule nchi yao ni kama jangwa hivi. Kwa wao wanachokifanya huwa wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Kumbuka wenye Mungu wenyewe kupitia through science wanafanya irrigation through science. Lakini sisi huku ambaye ndio tumepokea huyo Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu wa Israeli, sisi tunamuomba Mungu, yani mvua isiponyesha huku Afrika tunakufa njaa. Alafu mwisho wa siku tunakuja kusema ni Mungu amepanga. Mungu gani amepanga? Ni kwa sababu hatutumii akili. Mungu alipotuumba alitupa akili ili tutumie akili kukabiliana na mazingira, kukabiliana na changamoto. Lakini sasa kumbuka, dini zilivyoletwa Afrika, matokeo yake yakawa ni kila kitu kikitokea kitu kizuri, maana dini hizi zimetufanya hatuko tena si wawajibikaji, zilitufanya hatuko responsible. Yani yakitokea mambo mazuri ni Mungu alipanga, yakitokea mabaya shetani aliingilia. Kwa hiyo hatuwajibiki.
Ndivyo dini namna zilivyotufundisha. Kwa hiyo ndio akili hiyo hiyo sasa inayokuja mpaka sasa watu wengine hao ambao ni atheist, ambao ni wapagani, wanaanza kujiuliza kama kweli ninyi Mungu wenu yuko, kwa nini kunakuwa na matatizo? Lakini na sisi eti tunakuwa hatuna majibu ya kuwajibu. No, lazima tuwe na majibu ya kuwajibu kuwa Mungu ametupa akili ili tuweze kukabiliana na changamoto, tuweze kukabiliana na mazingira. Na ndio maana ukiwa umefika msimu wa baridi, huanzi kumlaumu Mungu kuwa Mungu angekuwepo kusingekuwa na baridi. No, utakachokifanya utaenda kutafuta nguo zitakazoleta joto, utaenda kutafuta blanketi zito ambalo ukilala utasikia joto, baridi haitakuathiri. Hauanzi kumlaumu Mungu. Kunapokuwa na jua kali, watu wananunua nini? Wananunua miamvuli, lakini na nguo nyepesi pia watu wanajenga vivuli, kwa sababu hiyo ni akili ambayo Mungu ametupa tuweze kuitumia wapi? Huku duniani. Sasa leo mtu akisema kuwa kama Mungu angekuwepo kwa nini matatizo yanatokea, ingekuwaje? Mimi ninakumbuka 2022 mwezi wa pili nilikuwa Dubai. Nilishangaa sana. Wale waliofika Dubai wanaweza wakaelewa hiki ninachokiongea. Ukiangalia Dubai walivyoijenga, lakini pale lile lilikuwa ni jangwa kabisa, tena jangwa ambalo yani kuna kuwaga na mchanga mkubwa, kwa sababu kuna maeneo mengine pale Dubai wameyaacha kama maeneo ya utalii jangwani. Kwa hiyo mnaenda hata huko jangwani, pia tulienda huko jangwani, yani wameacha ni eneo la nini la utalii, na wanakuambia Dubai ndio ilikuwaga hivi. Yani ni ngumu yani kuelezea, lakini wale watu wameifanya Dubai imekuwa ni mbingu ndogo. Yani kwani wao walishindwa kumlaumu Mungu kwa kama Mungu kweli yupo, kwa nini hapa pana mchanga? No, walijua hapa kwenye hii changamoto hapa sisi ndio kuna fursa hapa. Ndio maana mfalme wao yule anaitwa Al Maktoum, Mohammed Al Maktoum, I think kitu kama hicho. Yeye anachokiongea anasema they saw a challenge and we saw a chances. Yaani watu walipoona ni changamoto, sisi tuliona hii ni fursa. Wakaanza kujenga ule mji wa Dubai, wakaanza kujenga, wakajenga. Leo hii kila mtu duniani anatamani aende pale Dubai, kwa sababu wale hawakumwachia Mungu. No, kwa sababu wale hawakumlaumu Mungu. Kumbuka wale ni Waislamu hapo Dubai, kumbuka ni Waislamu wale wanamwabudu Mungu, yani wanaabudu swala zote tano katika Uislamu, lakini hawakumlaumu Mungu. Ni kwa nini kama kweli Mungu yupo, kwa nini amewaweka hapo wawe wanaishi kwenye mahali ambapo ni jangwa kabisa? Lakini walisema no, ili jangwa tutaligeuza iwe ni sehemu ya utalii. Na kule jangwani tena na kwenyewe wameacha kule, kwa sababu ukienda kule lazima ulipie pia. Kwa hiyo ndio maana nawaambieni ndugu zanguni, Mungu hakutupa hivi vichwa kwa ajili ya kuvalia kofia na wigi. No, alitupa ili tuweze kutumia akili. Kuwa kuna matatizo haimaanishi kuwa Mungu hayupo, isipokuwa tatizo sio la Mungu na tatizo litakuwa ni la kwetu, kwa sababu yawezekana hatujatumia akili zetu sawasawa ipasavyo sawasawa, na ndiyo maana matatizo yanakuja yanatokea. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nitaka kuliongea, kwa sababu kuna watu huko mtaani, watu wanaanza kukusumbueni kuwa kama nyinyi kweli mna Mungu, mnasema mnamwabudu Mungu, Mungu yuko wapi wakati matatizo yanatokea? Kwa nini kuna magonjwa? Kwa nini kuna hivi? Kuna vitu vingi sana kwenye ulimwengu. Kwa hiyo Mungu yupo na sio kuwa hakuna Mungu. Yaani nashangaza kuwa eti mtu anaona vitu vipo, yeye mwenyewe yupo, akilala usiku hajuagi anaenda wapi, alafu anajikuta ameamka asubuhi, alafu anaanza kukufuru hakuna Mungu. Mtu wa namna hii anaona yani hii nature ipo, asili ile, yani ile asili ipo, anaona miti ipo, hajui ni nini kilichoweka hiyo miti, hajui ni nini kilichoweka milima, mabonde, mito, maziwa, haelewi, alafu anasema hakuna Mungu. Sasa inakuwaje hakuna kitu kimeumba kila kitu? How comes nothing created everything? Labda kwa nini hiyo inaweza ikakaa vizuri. Yani inakuwaje kwaje kuwa nothing created everything? Yani kuwa kila kitu kimetokana na hakuna kitu. Yani kimetokana na utupu ambako hakuna kitu. Yani hakuna kitu kimeumba kila kitu. Kwa unakuja kugundua ni akili za kipagani, akili za kishetani, na shetani siku zote amekuwa akiwashawishi watu tofauti waseme kuwa hakuna Mungu. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Zaburi kinasema kuwa mpumbavu ni mpumbavu pekee aliyesema moyoni mwake na kichwani mwake na huku moyoni mwake hakuna Mungu.
Ndio hivyo Biblia imesema. Imesema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Inasema wamepungukiwa na utukufu wa Mungu na wote wametenda dhambi. Na Mungu, Biblia inasema Mungu alichungulia kutoka mbinguni aone kama kuna mwenye akili yoyote amtafutaye, akakuta ni wajinga wajinga tu, wapuuzi fulani tu hivi ambao wanasema hakuna Mungu. Kama kungekuwa na Mungu kusingekuwa na matatizo. How comes? Mungu amekuumba, amekupa akili uweze kutatua. Ndio hili nililoliongea hapa. Wenye Mungu ambao ni Israeli through science wanatumia irrigation kufanya umwagiliaji wa kilimo. Lakini sisi tuko busy kumuomba Mungu wa Israeli anyeshe mvua, tunapiga na maombi kweli kweli. Sasa mwisho wa siku tutaachwa mbali tu, alafu mwisho wa siku tutakufuru kuwa eti hakuna Mungu. No, Mungu ametupa vichwa, ametupa akili tuweze kutumia akili. Sio kila kitu kinahitaji maombi. Kama kila kitu kitahitaji maombi, matokeo yake yatakuwa ni mabaya mno. Nawashukuruni sana ndugu zangu, ni Mungu awabariki sana sana. Asanteni kwa kunifuatilia na kuendelea kunisikiliza. Asanteni.